Katika habari zilizotufikia hivi punde tunasema kwamba taharuki ya familia zilizopotelewa na ndugu zao watano katika mazingira ya kutatanisha tangu Desemba tarehe 26 mwaka 2021 maeneo ya Kariakoo Kamata, wamepanga kuonana na waziri wa mambo ya ndani awasaidie. Kwa mujibu wa familia hizo, wamefikia hatua hiyo baada ya kushindwa kupata msaada kutoka kwa jeshi la polisi tangu waliporipoti jambo hilo Desemba 27 mwaka 2021. Waliopotea ni Traffic Mohamed, Seifu Swara, Edwin Kunambi na Hemedi Abasi na Rajabu Mdoe. Baadhi ya ndugu waliopotea walisema leo wanatarajia kufanya kikao cha pamoja ambacho ni maandalizi ya kwenda kumuona waziri wa mambo ya ndani. Naye Sylvester Quentin ambaye ni mama wa mzazi wa Tafik Mohamed alisema siku ya mwisho mmoja wao alituma ujumbe mfupi wa simu SMS kuwa wamekamatwa eneo la Kariakoo wakiwa kwenye gari aina ya Toyota IST nyeusi na wakapelekwa kituo cha polisi. Alisema baada ya kupata taarifa hizo ndugu hao walianza kuwafuatilia ikiwamo kuzunguka kwenye vituo vingine vya polisi bila mafanikio, ndipo walianza kuzungukia kwenye hospitali mbalimbali katika vyumba vya kuhifadhia maiti. Hata hivyo hawajawapata ndugu zao. Na kamanda wa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam Jumanne Muliro amekiri kupata taarifa hizo na kuongeza kuwa polisi kwamba wanaendelea kuchunguza na kuwatafuta hao watu. Walishafika na stori hizo nilishazisikia, waliniambia walikuwa watano. Si kwamba kila anayepotea anakuwa amechukuliwa na polisi na si kila anayepotea amekuwa amekufa. Mara ngapi watoto wanapotea na baadaye wanaonekana. Kwa hiyo mtu akipotea utulivu unahitajika, kamanda wa polisi alisema. Naye mwenyekiti wa NCCR Mageuzi huyo ni James Mbatia ameweza kuwasili katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam leo kwa ajili ya kufungua kesi ya kupinga mchakato wa uteuzi mgombea uspika wa bunge. Mbatia ameweza kuchukua hayo maamuzi baada ya kupinga kwamba hayo maamuzi hayakwenda sahihi. Na wanadiplomasia wanatarajia wanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka Urusi na Marekani wanatarajia kukutana hii leo huko Geneva, Uswizi, kujadili kuhusu mvutano unaozidi kutotoka kuhusu Ukraine baada ya msururu wa mikutano kati ya maafisa kutoka pande hizo wiki iliyopita ambayo hata hivyo haikuzaa matunda yoyote. Nako huko nchini Tanzania, siku moja tu baada ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kumpitisha naibu spika wa Bunge la Muungano wa Jamhuri wa Tanzania Tulia Ackson kukiwakilisha chama hicho katika kinyang'anyiro cha nafasi ya uspika wa ubunge, hilo kumeibua hisia mseto kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo wanasiasa msururu pamoja na wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Nao jamaa za watu ambao miili yao ilipolewa katika mto Yala magharibi ya Kenya wameanza kuitambua miili hiyo. Tayari miili mitatu imetambuliwa na jamaa waliofika kwenye makafani ya Yala. Hayo yanajiri huku miili mingine mitatu ikipatikana katika mto huo na kufikisha idadi ya miili iliyopatikana kufika miili 23.
Nayo China na Urusi zimezuia shinikizo la Marekani kuwaweka vikwazo raia watano wa Korea Kaskazini kama jawabu la Korea Kaskazini kuruhusu makombora ya msafara marefu hivi karibuni. Na katika michezo na burudani, vigogo wa soka wanazidi kuyaaga mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON baada ya Ivory Coast kuwafunga mabingwa watetezi wa kombe hilo Algeria 3-1. Je, mkeka wako bado uko sawa katika na vipi utabiri wako katika hili swala? Hebu tuangalie safari ya Taifa Stars huko AFCON mwaka 2023 kuanza leo. Taifa Stars leo itafahamu washindani wake katika mashindano ya kuwania kufuzu fainali za AFCON 2023 zitakazofanyika huko Ivory Coast. Draw ya mashindano hayo ya kufuzu AFCON 2023 itachezwa leo huko Douala, Cameroon kuanzia saa 12 jioni kwa muda wa Afrika Mashariki na itaendeshwa na nyota wawili wa zamani wa soka Rigobert Song na Emmanuel Amunike. Katika draw hiyo, jumla ya timu 12 ambazo ziko chini kati ya viwango vya ubora wa soka kati ya 54 barani Afrika ambazo ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF zitaanza hatua ya awali kwa kucheza mechi za mtoano kupata timu 6 ambazo zitaungana na nyingine 42 kupata jumla ya timu 48 zitakazogawanywa katika makundi 12 yenye timu 4 kila moja. Timu hizo 12 ambazo zitalazimika kuanza hatua ya awali ni Lesotho, Eswatini, Botswana, Gambia, Sudani Kusini, Mauritius, Chad, Sao Tome na Principe, Djibouti, Somalia na Shelisheli pia na Eritrea. Nao polisi walazimika wakesha kulinda nyumba ya mchezaji isichomwe moto. Polisi mjini Freetown nchini Sierra Leone wamekesha kulinda nyumba ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya nchi hiyo Kei Kamara aliyekosa penati kwenye mechi dhidi ya Equatorial Guinea. Mashabiki hao walitaka kuichoma moto nyumba hiyo kwa sababu tu mchezaji huyo alikosa penati na kusababisha timu yao ya taifa kutolewa kwenye michuano ya AFCON huko nchini Cameroon.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.